Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kitendo na mazumuni cha kutufikisha mahali hapa, Mungu analo kusudi kubwa. Hapa Mungu tunachotamani, Mungu tunahitaji aweze kutusimamia. Kwa sababu gani? Mungu anasema niiteni na mimi nitaitika, nitaonyesha mambo msiyoyajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio maana ya kwamba tukimuita naye atatuitika. Kazi hii ni lazima tumkabidhi Mungu. Sisi wenyewe hatuwezi. Na ndio maana akasema niiteni na mimi nitaitika, nitawaonyesha mambo msiyoyajua. Tunachokifanya hiki, kuna wanaofurahi, kuna wengine hawafurahi. Kuna wengine wanaona kwamba labda hiki ambacho tunachokifanya, wanaona wengine wanasema labda wanaenda wanatafuta uhuni. Wengine wanasema na kadhaa kadhaa, sidhani kwamba watatoboa. Lakini lengo na mazumuni la kukufikisha mahali hapa ni kutafuta ajira. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo unachofanya hapa maanisha kwamba hiki kitu ninachokifanya mimi kitakuja kunipa malengo baadaye, ili wao aibu iwaingie wao, ila sio sisi. Yaani watakuwa baadaye watasema, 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 lakini mwishoni itabidi wataangusha vichwa chini na sisi tutasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pia akasema Zaburi ya 23, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Ina maana hata kama tutoe vitu gani, tusijui tuzunguke, tule shida, lakini tukimtegemea Mungu hatutapungukiwa. Yaani tutakapomtumainia na kumkabidhi Mungu, tunaomba hapo tusaidie. Sio malengo yetu na nini, lakini Mungu lazima atatusimamia tu kwa sababu tumemtanguliza. Maana sisi hapa hatuwezi kumpita mbele. Yeye wakati wowote, asubuhi kukicha, hatua moja tunamfuata yeye. Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Kwa hiyo maanisha kile unachokifanya. Najua kwamba Mungu, mimi hapa ninachokifanya hiki nataka kinipe malengo baadaye. Acha waendelee kunisema. Na ndipo akakwambia ukimtegemea mwanadamu tayari ushaanguka. Yesu asifiwe. Yaani wewe kama utamtumainia akikwambia hapana, acha usiende. Oh, unaenda kupotea, nenda huku. Kwambie mtangulize Mungu, asema hujui unalolisema, hata kimya ni jibu. Yaani wewe hata kimya ni nini? Ni jibu. Oh, unaenda huku anakupoteza, mwambie sawa. Fanya hiki. Ndio maana unakuta watu wanakuwa wako mbele, hakumsikiliza mtu, ana rafiki yake, lakini alichoangalia yeye ameangalia cha kwake kile ambacho anachokitafuta. Na hata kama Yesu angesikiliza, sisi tusingekuwa hapa. Yesu alizihakiwa, sijui mateso kadhaa na kadhaa, lakini bado alijitahidi. Kwa hiyo wapendwa, ninachowaomba, Mungu siku hii ya leo ametufikisha wako. Yaani wewe pambana ili washangae, wajionee wao wenyewe kwa wenyewe kwamba ili waige kwako, watamani kwamba mimi hapa inabidi lazima nijiunge. Maana itafikia wakati sasa kikundi hiki kimeunganika sasa, nataka kuingia. Ni milima na mabonde, Yesu nishike mkono peke yangu sitaweza. Ni milima,
Ni mlima na mabonde, Yesu, Yesu nishike mkono peke yangu, mimi sitaweza.
Oh, ni milima na mabonde, Yesu nishike mkono peke yangu sitaweza. Ni milima,
Ni milima